Furaha yangu ni pale ambapo nakutana na wanamichezo ili kuweza kuzungumza nao michezo kwa pamoja. Naitwa Jenny Gishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja hapa nchini Tanzania. Niko na mwanamichezo leo, mwanachama lakini pia shabiki kindakindaki wa Young Africans Sports Club, Daudi Yanga. Nikisema hivyo wengi wanafahamu nini ambacho anakuwa anakifanya. Tunazungumza naye swala zima la michezo. Mambo vipi Daudi?
Mambo salama.
Uko vizuri? Mbona leo kinyonge sana?
Niko vizuri. Hapana, hapana, sio kinyonge, ni sema tu nadhani kwa kuwa sina hela ndo maana kidogo nimepoa.
Daudi kasema hana hela ndio maana leo kama vile kapoa kidogo. Bwana, klabu yako unaonaje? Naendelea kujinoa huko kwa michezo ya ligi kuu lakini pia kimataifa, na tunaona kuna michezo ya kirafiki wanacheza. Ukiangalia wewe mwanachama lakini pia shabiki kindakindaki.
Kwa kweli timu yetu inajifua vizuri, ina mazoezi yanaendelea, kwa sababu mimi napata taarifa kupitia peji yetu ya Yanga ya klabu yetu pamoja na viongozi wetu wa Yanga. Mazoezi yanaendelea, tunajiandaa kwenye kuelekea mchezo wa mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo wa dabi ya Tanzania, dabi ya Tanzania, kwa sababu dabi ya Tanzania ni dabi ya Yanga dhidi ya Azam.
Dar es Salaam hiyo.
Huo ndo mchezo mgumu katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa Yanga.
Yanga na Azam hiyo.
Yanga na Azam ndo dabi kubwa ya Tanzania.
Kwa mtani umemtoa.
Ile ni mechi tu ya watani, ni mechi tu kama vile tunacheza na Madui, tunacheza na timu nyingine ya kawaida, lakini Simba ni mechi ya kawaida sana.
Na Simba?
Simba sasa hivi hana upinzani kwa Yanga kwa sababu yupo yani tumewafanya kama mwembe wa uani tu au togo la ngomani. Kila mtu anacheza ngoma, akitoka anaenda anachota anakunywa, anachota anakunywa.
Kwa maana gani Daudi, wakati tunaona hata katika mechi za kimataifa za kirafiki za kimataifa wanafanya vizuri, wamempiga mtu 4-2, wewe leo unasema kwamba mwembe wa uani vipi?
Kwetu sisi Simba kwetu ni sawa na mwembe wa uani tu. Tukiamua tunatungua embe unakula. Angalia tumewatungua kule Mwanza, tumekuja tukawatungua tena hapa, tukaja tukawatungua tena ile ngao ya hisani nyingine juzi tu, tena hata kidonda kijapona. Fiston Mayele akaweka goli mbili pale. Tuseme Simba sio hatusumbui. Tukicheza na Simba tuwezi kujiandaa kwa sababu ni timu ya kawaida sana. Lakini tunapocheza na Azam kama hivi lazima tujipange, tujiandae. Wenyewe mliona hata dabi iliyo msimu ulioisha ilikuwa mechi ngumu sana, lakini bahati nzuri sisi tulijipanga vizuri kama Yanga, tuliibuka na matokeo. Kwa hata sasa hivi tunafanya maandalizi ya kuhakikisha tunaenda kucheza dabi ya Tanzania, dabi ya Dar es Salaam, dabi kubwa ambayo ndio mechi kubwa ndani ya Tanzania, ambapo ni Yanga dhidi ya Azam au Azam dhidi ya Yanga, ambapo tunacheza tarehe 6 mwezi huo ujao unaanza kesho.
Tumeangalia kikosi cha Azam kwa msimu huu wa 2022 2023. Wamesajili wachezaji wazuri sana, wamezidi kujiimarisha. Na ukiangalia kikosi chako cha Yanga, umesema yalopita ya msimu uliopita tunaacha, kwa msimu huu vilabu karibia vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC, yani wamesajili kweli kweli. Unaona itakuwa ni dabi ya namna gani ya tarehe 6?
Itakuwa ni mechi ngumu sana kwa sababu Azam wamesajili vizuri na sisi Yanga tumesajili vizuri zaidi, naamini kuliko timu yoyote ndani ya Tanzania, kwa sababu tumesajili wachezaji wenye hadhi za kimataifa, wenye hadhi ya kucheza mechi kubwa kubwa, ikiwemo mechi ya dabi kama hiyo. Sina wachezaji wengine wamecheza hadi ligi ya Uingereza, kina Bigirimana nawazungumzia. Tuseme kwamba na sisi tumesajili vizuri, mechi itakuwa ngumu sana. Simba Azam wamesajili vizuri na sisi tumesajili vizuri kama Yanga. Naamini mechi hii itakuja kuwa ni mechi ya kihistoria kama ile mechi iliyokwisha pita kipindi kile ambapo walikaba mabeki wa Azam walikaba sana, walimkaba sana Fiston Kalala Mayele. Mwisho wa siku akaja akafunga goli katikati ya wale mabeki ambao wao hawakutegemea kama ataweza kufunga, lakini akafunga kama vile unavyoona, kwa sababu ni mtu ambaye hakabiki, ni mtu ambaye hazuiliki.
Mayele huyo.
Fiston Kalala Mayele ni kweli, kwa kweli hakuna timu ambayo hajaifunga, timu zote kazifunga, na timu ya mwisho Mayele kuifunga ni timu ya ndugu zetu wale Simba, wenyewe wanajua aliwafunga juzi, tena chuma mbili kaweka kambani. Goli la kwanza kampiga na tobo kabisa Onyango, nani mzee Inonga, ile chapa ulinge wenyewe anamuita. Akaja huyo mtu anaitwa Aziz Ki kamweka tobo kwanza, beki mtoto wa Morogoro ambaye mimi namkubali sana, ni mchezaji ambaye mwenye heshima sana mitaani.
Ni mtu ambaye anaheshimu kila mtu, haangalii nini, ambaye anamzungumzia Tshabalala naye kapigwa tobo. Tuseme kwamba namkubali sana, ni mchezaji ambaye ana nidhamu sana, ni mchezaji ambaye hata tukikutana mtaani mnasalimiana vizuri.
Tshabalala unamkubali sana eh?
Ni yule dogo kwa kweli yuko vizuri. Yaani yule wazazi wake wamemlea katika mazingira ya maadili mazuri. Kwa hiyo hilo bila upinzani na kubaliana na hilo kwamba ni mchezaji mwenye maadili mazuri na ni mchezaji mwenye nidhamu kwa wachezaji wenzie. Mara nyingi nimekuwa nikimuona na wachezaji wengi, mimi na marafiki wengi sana wachezaji wa mpira, mbali ya kuwa wachezaji wa Simba tu au wa Yanga tu, hata wa vilabu vingine ambao vya timu za mikoani, wachezaji wengi ni rafiki zangu. Kwa hiyo mara nyingi wamekuwa wakiniambia bwana katika Simba, kwa sababu mimi mara nyingi katika store nawazungumzia hivi timu ya watani zetu kule Simba, mchezaji gani unamwona kidogo ana nidhamu sana kwenu? Mara nyingi wamekuwa wakimzungumza na wenye nidhamu mbovu na pia wamekuwa wakiwazungumza, ambao hata wakiwa uwanjani wana tabia za ajabu ajabu, wamekuwa wakiwazungumza. Nikirudi kwenye timu yetu ya Yanga, mara nyingi nikiwaulizia wanakuambia Yanga karibia timu nzima wachezaji wana nidhamu nzuri sana. Tujajua kwamba wote wametoka katika familia moja, lakini hawajui. Lakini mimi nafahamu tu kwamba ni kutokana na wao wenyewe kitendo cha kuvaa jezi ya Yanga ndio maana wanakuwa waungwana zaidi na wamekuwa ni watu ambao wanaishi karibu na jamii, na viongozi wenyewe naona kabisa kila mchezo wa Yanga unapokaribia wamekuwa wapo karibu na jamii, wanasaidia watu wenye mahitaji. Kwa kweli hiyo ndio inasaidia zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Tshabalala kwangu mimi amekuwa ni mtu ambaye mwenye maadili mazuri sana, lakini alipigwa tobo na Aziz Ki, bila kusahau kwa kumalizia, lengo lilikuwa ni hilo, watu kuwafikishia ujumbe kwamba alipigwa tobo ambalo dobo.
Ni nadra sana unapomkuta mwanachama au shabiki wa timu fulani kumkubali mchezaji au kiongozi wa timu pinzani, lakini kwa Daudi Yanga yeye ameweza kuweka wazi kwamba anamkubali sana Mohamed Hussein Tshabalala kutoka Simba Sports Club. Yote kwa yote tunazungumza michezo. Wacha tuendelee hapa kuzungumza na Daudi Yanga. Bwana Daudi, mara nyingi tunapokuwa tunazungumza na mashabiki lakini pia hata wanachama, kila mmoja anakwambia bwana, mimi yani msimu huu yani hawatoboi, lakini wapo ambao wanasema kwamba kwa msimu huu Yanga mnawezekana mkachukua ubingwa, hawakatai kutokana na pengine ambavyo mtajipanga zaidi kwenye performance ya ndani ya uwanja, lakini swala la unbeaten msahau kabisa kama msimu uliopita.
Naam. Haijalishi, si focus yetu ya kwanza ni ubingwa. Kwa sababu mwaka huu kidogo tumemwachia mtani kidogo aongoze ligi japo kwa sekunde, kwa sababu msimu ulioisha hatukumruhusu hata sekunde moja aongoze ligi. Safari tumemruhusu kidogo aongoze japo kwa siku kadhaa, lakini baada ya hapo kitakachofuata Yanga tukishakaa pale kileleni hatutashuka mpaka kuchukua tena ubingwa. Haijalishi tutamaliza bila kupoteza mchezo, lakini kikubwa ambacho mimi kwa furaha yangu itakuwa ni kuhakikisha tunachukua tena ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, tunachukua tena ubingwa wa kombe la FA pamoja na kombe la Mapinduzi. Na vile vile msimu huu furaha yangu pia, naamini kabisa tutakwenda kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza.
Nyinyi Yanga hao.
Sisi hapa kama Yanga tunakwenda kulileta lile kombe kama Yanga, sio kama Brazil. Kama unavyoona mimi ni shabiki wa Brazil pia katika timu ya taifa. Kombe la dunia tutajuana huko mbele huko. Na nitapofika wakati wake tutazungumzia. Kwa hiyo tuseme naamini kabisa Yanga pia tunakwenda kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza, na ikiwezekana baada ya kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza sisi kama Yanga tutajipanga vizuri kuhakikisha vile vile tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa dunia, ambako naamini tutaenda kukutana na ligi za wakubwa wenzetu.
Kote Yanga huko.
Naamini kwamba si Yanga tutaenda kukutana na wakubwa wenzetu huko mbele mbele huko ambapo hatujajua kule mabara mengine au ukanda huu atachukua nani huko atachukua nani, lakini ndani ya bara la Afrika mimi naamini Yanga ndio tutakuwa mabingwa wa Afrika. Tutakwenda kupambana na timu zingine ambazo zitakazochukua ubingwa huko mbele mbele, ambapo tunakwenda kucheza moja kwa moja mpaka kombe la klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza. Mimi naamini hivyo kwa jinsi tulivyojipanga Yanga. Ili uamini tumejipanga hivyo, angalia tulianza kwenye kutafuta uongozi, tukachagua viongozi bora, tukatafuta rais ambaye anakubalika, rais ambaye hana makando kando, rais sio heshima aliyochaguliwa, namzungumzia Mheshimiwa Engineer Hersi na kamati nzima ya utendaji na makamu wake wa rais Mheshimiwa Arafat Haji. Kwa kweli tumepata viongozi bora, na baada ya hapo wameweza kutafuta kuendelea kuweka wadhamini, kuwapata wadhamini GSM, ambao wengi nadhani mnafahamu, na wadhamini wengine Sport Pesa pamoja na wadhamini wengine ambao wanaisaidia klabu yetu ya Yanga. Kwa kweli wamefanya vizuri na mimi nawapongeza kwa namna moja ama nyingine, au kwa niaba ya mashabiki wenzangu wa Yanga kupitia Mpenja TV, kwa sababu naamini Mpenja TV ni television ambayo inatazamwa na watu wengi zaidi ndani ya bara la Afrika kwa sasa hivi.
Bana bwana.
Mimi ndo nakwambia, yawezekana nyinyi wenyewe hamjafahamu hilo, lakini nimekuja mara nyingi nimefuatilia, kuna watu ambao utakuta wengine wako Marekani ambao ni watu wa Yanga ambao mara nyingi nimekuwa tuko nao kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp, ambapo wengi utakuta wanazungumza, utakuta mara nyingi wamekuwa wakifuatilia sana Mpenja TV, ambapo wengine walikuwa nadhani labda hiyo Mpenja TV, Mpenja TV ni TV labda inamilikiwa na mzungu, lakini mwisho wa siku wanakuja kupewa taarifa kwamba Mpenja TV inamilikiwa tu na kijana mmoja mwanamichezo, anatokea hapo mkoa wa Mbeya anamuita Baraka.
Bwana we.
Wengi nadhani mmeona, lakini lile jina la Baraka pia limesaidia, ndio maana Mpenja TV imezidi kupata baraka kubwa zaidi na ndio inafuatiliwa zaidi kuliko television yoyote kwa sasa hivi ndani ya bara la Afrika. Hiyo ndo jinsi ilivyo. Naamini wengi nikizungumzia hivyo, baadhi ya television nyingine wataona labda kama naifagilia Mpenja TV, lakini wenyewe jibu wanalo. Wakiingia kule YouTube, angalia viewers wanaotazama Mpenja TV, angalia comment watu wanazo comment pale. Kwa kweli wamekuwa ina watu wengi zaidi kuliko television yoyote, hasa inayohusiana na masuala ya michezo. Kwa sababu, na kwa nini imekuwa hivi? Imekuwa hivyo kwa sababu amefanikiwa kupata waandishi wa habari wazuri, wapiga picha wazuri, wamekuwa, nadhani sijajua idea kama wanaitoa kwa wale watu wanaofanya shoot za Yanga pale kwenye peji ya Yanga, sijajua kama ni wale, lakini yawezekana wale wanawapa mbinu zile za kutengeneza zile video, na isitoshe amekuja kupata watangazaji wazuri ambako wapo kina Jeni Kishai wenyewe, mtu ambaye hapaki hata makeup mwenyewe unamuona, naona bwana watu kama leo mpaka lips kama Babla.
Yaani kwamba watu wa Yanga wanatupa content. Leo nimepaka lipstick. Umeweza kumsikia hapo Daudi Yanga na tumepokea pongezi pia kutoka kwake. Sisi tunashukuru kama Mpenja TV. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, lakini pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Bado naendelea kuzungumza hapa na Daudi Yanga, shabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club. Daudi, umezungumzia mengi hapa, ndoto zenu, mnachokitamani na unachokiamini wewe kupitia klabu yako ya Yanga kwamba kimataifa huko mnakwenda kutoboa zaidi. Unajua umezungumza kikubwa, alafu umezungumza vitu vingi, watu wanaweza kujiuliza Daudi uko serious kweli hapa jamani? Wakati kuna wenzenu wanasema huko kimataifa, kwa sababu ukiangalia mechi za kirafiki tu za kimataifa wanapiga mtu 4-2. Alafu ukiangalia kikosi ambacho wamekitumia ni kikosi ambacho kwa asilimia kubwa kipya kabisa, kuanzia hata magolikipa.
Unajua sisi tumejipanga vizuri tena, kama wanaokuja kesho kutwa watu tunapiga nje ndani, tena tunawapiga goli nyingi sana. Mimi naamini kinachotakiwa tu sisi mashabiki tuendelee na mshikamano na tusidharau mechi, ijapo tunaona vimbaombao, tunaona kama timu yao imechoka choka sana.
Wakina nani hao?
Hii timu ambayo inakuja kucheza na Yanga kesho kutwa hapa ambapo ya kimataifa, wale wa Somali wale tuseme tusiwadharau, ijapo tunaona kwamba ni watu tunaona timu ya kawaida, lakini tusidharau mechi.
Timu yote ambayo inashiriki kimataifa ni kubwa na ina hadhi ya kucheza kimataifa, ndio maana iko hapo.
Ni sawa, lakini kwamba niseme tu tusidharau, lakini mimi naamini kwamba tunawapiga ndani nje wale. Tukishapiga ndani nje wale, tunakuja kukutana na, mimi nawaombea tukutana na wale waliocheza na Simba, waliocheza na Simba siku ile kwenye maazimio yao ya kilele cha Simba Day, ambayo siku ya Simba Day walicheza hapa na wale St George wa Ethiopia wale.
St George kutoka Ethiopia.
Tukikutana nao wale, mimi nataka tuwaonyeshe pia Watanzania kwamba Yanga tuna uwezo mkubwa kuliko watani zetu. Watani zetu walimfunga goli chache hapa. Sisi tunaweza tukampiga hata goli 8 au goli 10 bila, ambao baada ya kumpiga hizo tuna mechi yake ya marudiano tunampiga tena, tunapiga ndani na nje yule. Alafu tukishamuondoa tunakwenda kwenye makundi. Kwenye makundi tuhakikishe tunaongoza kwenye kundi, tunatoka hapo tunakwenda robo finali moja kwa moja, tunashinda nyumbani na ugenini, tunakwenda nusu, tunashinda nyumbani na ugenini, tunakwenda finali. Finali tunakwenda kushinda, baada hapo tunajipanga kuendelea kama nilivyoeleza mwanzo. Kwa hiyo tuseme tu kwamba sisi timu yetu iko vizuri. Ukiangalia kikosi tulichonacho, kwa kweli ni kikosi kizuri. Tuna wachezaji wazuri sana na wenye hadhi ya kimataifa na tuna mwalimu mzuri.
Benchi la ufundi lote kwa ujumla liko vizuri, kuanzia Nabi mwenyewe, Kazerona, na viongozi wote kwenye safu ya uongozi wa technical bench wako vizuri sana. Naamini kwamba tutakwenda safari hatua ya mbali zaidi ya hapo ambako watu tulipokuwa tunaishia miaka ya nyuma iliyopita. Ndio.
Sasa nikurudishe kidogo katika hii michezo ya kirafiki ya kimataifa mtani Simba anaocheza. Ulifanikiwa hata kuangalia ule mchezo dhidi ya Asante Kotoko?
Mara nyingi nimekuwa nikisifuatilii sana.
Kwa nini sasa ufuatilie? Jamani, soka si unatakiwa ufuatilie ili umjue mtani wako.
Unajua kuna kipindi fulani walienda kucheza kule South Africa ambako sisi Wangoni ndo tumetokea kule. Niliona anawasha moto uwanjani. Sasa toka pale nikaona natia aibu. Baada ya kuona vile, mara nyingi nimekuwa siwafuatilii sana kwenye mechi zao, lakini
Daudi, mimi nataka nikurudishe sasa katika mchezo wenu dhidi ya Azam FC. Ni mchezo ambao sasa hivi wengi wamekuwa wakiuangalia kwa jicho la mbali zaidi, kila mmoja akiwa ana maoni yake tofauti tofauti. Wapo ambao wanasema kutokana na kikosi ambacho wanacho Azam FC sasa hivi, basi Yanga kazi wanayo. Na ukikutana na wana Yanga nakwambia wewe mziki bado huko pale pale, Azam kazi wanayo.
hivi golini una Diarra au umemweka Msheli, namba 2 una Juma Shabani, Soda Bemba. Kule pembeni kule una mtu kama Lomalisa au umemweka Kibwana Shomari. Pale katikati umeweka Yannick Bangala Litombo, afu kamweka na Dickson Job stopper, mimi namuita Sergio Ramos. Pale katikati una mtu kama Shua Boy, una mtu kama Aucho. Mimi naweza nikaita kama Danny Fletcher yule, ukimwangalia kama Danny Fletcher, Aucho huyo.
Aucho huyo.
Ukija ukaangalia kule una watu kama kina Morrison kule pembeni, una watu kama kina Aziz Ki ambako yani kama Fernandes tu wa Manchester United, unaona? Ukija pale mbele una watu kama kina Mayele, una mtu kama Heritier Ebeneza Makambo. Ukija Oshavula huku upande wa kushoto huku una watu kama kina Dickson Ambundo, kuna watu kama kina Faridi Musa, wachezaji ambao mchezaji ambaye mwenye hadhi ya kucheza hata ligi ya Ufaransa, mwenye hadhi ya kucheza ligi ya Uingereza.
Faridi Musa.
Namzungumzia Faridi Musa, huyo ni mtu ambaye anacheza kama beki, anacheza kama winga, anacheza kama kiungo, akikaa upande ule. Kuna wachezaji wengi sana wapo kama kina Crispin Ngushi. Hapo sijakutajia wachezaji wote. Nikitaja wachezaji wote Azam watasusa kuleta timu uwanjani. Angalia tu aina ya wachezaji kama hao, nini kinakuja kutokea pale uwanjani. Sasa linganisha na kikosi cha Azam. Ukiangalia kikosi cha Azam kwa kweli hauwezi kupambana na Yanga. Sema tu ndio hivyo kwa sababu ndio mechi kubwa.
Kwa nini wasipambane bana?
Yanga level yake sasa hivi ya kucheza na Manchester United, Chelsea, naona Arsenal, labda Manchester City, Levante, Barcelona, Bayern Munich, hizo ndo level ambayo ya kucheza na Yanga. Tukikutana na watu kama hao, unaweza kusema lolote linaweza likatokea, lakini hawa ndugu zetu sisi hawa hapana, hao hawezi kupambana na Yanga. Kwa kweli tuseme tu Yanga sisi tuko vizuri, tumejipanga vizuri sana kuhakikisha huu mchezo tunaenda kucheza, tunaenda pale bila kudharau mechi, kwa kuwa ni mechi ya Azam, ni mechi ya dabi, tutahakikisha kwamba dabi tunakwenda kushinda, na ndio dabi pekee kwa Tanzania iliyobaki, mechi ya Yanga dhidi ya Azam. Hiyo inajulikana, haina
Wacha tuone namna atakavyokuwa bwana Daudi, au vipi?
ndio.
Mimi nikutakia kila la heri na asante.
Na mimi nakutakia siku njema, naomba kumsalimie Jackson Luvanda mzee wa HD. Naomba kumsalimie.
Nikamsalimia Lupanda HD.
Nikamsalimie Luvanda HD mzee wa Slomo.
Yule Lupanda sasa, Luvanda ya wapi? Anaitwa Lupanda HD.
Anaitwa Lupanda HD.
Jackson Lupanda.
Namuonaga pale Insta pale Jackson Lupanda HD.
Mzee wa Maslomo.
Mzee wa Maslomo, utakuta nimekuwa nikifurahi sana. Naomba hii salamu zangu mfikishie. Mara nyingi nimekuwa nikifurahi sana, amekuwa nikitazama mpira kupitia Azam TV. Kuna kipindi ambacho nakuwa nimebana kwenda uwanjani natazama mpira nyumbani, au nikiwa nimetoka uwanjani nikifika nyumbani nimekuwa nikitazama marudio. Nimekuwa nikifurahishwa sana na yale matukio yanavyokuwa yanarudishwa kuonyeshwa kwa mara ya pili. Mara nyingi kama ile tukio ile Inonga na inua mguu hivi anamfanya anampelekea mguu mchezaji wa Yanga yule Kashwa Boy ile Abubakar Shua Boy. Kwa kweli ile video tunamshukuru sana, tunaomba umfikishie. Na kuna video nyingine ambapo ilikuwa tuliona kule tumeona Yannick Bangala pale mechi na Coast pale Tanga. Anakuja anaumizwa kwenye ile mguu kwa maksudi, mtu tena anachechema mara ya pili anakuja kukanyaga mara ya pili. Yani alikuja akaruka ya kwanza, ya pili kauandaa mguu kwenda kukanyaga kaja. Lengo lake amvunja. Kwa hiyo tuseme namshukuru sana yule Luvanda na wenzake ambao wamekuwa Lupanda huyo huyo ndo huyo huyo.
Lupanda huyo. Kwa Luvanda Lupanda, basi sawa hiyo hiyo.
Luvanda Lupanda ndo huyo huyo, mimi najua ndo huyo huyo, kwamba mfikishie salamu zangu, tunamshukuru. Mimi kwa niaba ya mashabiki wenzangu wa Yanga, kwa sana naamini ile tukio video kama ile kwa upande wetu Yanga imetusaidia zaidi kuliko wa upande wa Coast au upande wa Simba ambako mechi dhidi ya Simba matukio kama yale ni mazuri. Naamini kwamba naomba tu kamuulize au yeye anaweza katuambia yeye yule hivi ni shabiki wa timu gani, kwa sababu nimeona mara nyingi Simba amekuwa akionyesha vile vile, Yanga amekuwa akionyesha vile vile, yani yeye hafichi matukio. Matukio Yanga kionewa anaonyesha, Simba kionewa anaonyesha. Kwa hiyo tunataka tu labda ikiwezekana
Unataka ujue yeye shabiki wa timu gani?
hivi shabiki wa timu gani? Hata kama kwa Tanzania anamaanisha sio Ulaya. Kwa Tanzania yule ni shabiki wa timu gani? Au dada jenu unafahamu labda?
Sifahamu, nitakuulizia. So unaniagiza tena hapa nipeleke salamu.
Basi tuomba nitaomba kwamba tupelekee salamu tuulizie yule ni shabiki wa timu gani? Mara kwa sababu matukio yale anaonyesha ni mazuri sana. Ndio maana hata watu tuseme inatoa ukakasi wote wa mpira wa mguu ndani ya Tanzania. Hata wakati wachezaji wa Coast wanaenda kuwanga, naona TFF walitoa adhabu kwa watu ambao walienda kumwaga vitu ambavyo sio vya kimichezo. Naona adhabu imetolewa tayari. Ilionyeshwa lile tukio tena kwa marudio tena ya picha, ikawa inaonyesha mtu anaenda pale anafanya mambo yake. Na kule ulienda kule South Africa naona sio alienda kina Lupanda tena, wakati watu wanawasha moto uwanjani, ilionyeshwa marudio taratibu. Kwa kweli ni video ambazo nazifurahia sana.
Yaani la kuwasha moto umeling'ang'ania kweli au kuwa moto bwana?
Tuliona kwenye TV, nilitazama mimi.
Bwana Daudi, mimi nikushukuru au vipi?
Asante, na mimi nikutakia siku njema.
Asante sana.
Asante.
Alikuwa ni Daudi Yanga huyo mwanachama lakini pia shabiki wa Yanga Sports Club. Huwa tukikutana tuna mengi sana. Kubwa zaidi ni kuhusiana na swala zima la michezo. Amenipa salamu nizipeleke kwa Lupanda, Jackson Lupanda HD kutoka Azam Media Group, na mimi nazituma hizi salamu Lupanda zikupitie, zikufikie popote pale ulipo kutoka kwa Daudi Yanga. Naitwa Jane, lakini mwenzangu ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu ni kuzungumza michezo, tumedhaminiwa pia.
Usisahau kumtagi hapo. Usisahau kumtagi Luvanda hapo, lakini naomba kama inawezekana ili watu wamjue yule anaonyesha zile picha zile za matukio wachezaji wakifanya nini, wamjue afu wamfollow kabisa pale ili iwe rahisi sana kuwa na ukaribu na watu kama hao. Ndio watu wa kuwafollow. Sio mnaenda kufollow watu ambao hawaeleweki eleweki. Follow watu kama hao.
Jamani. Sawa Daudi.
Asante. Nikutakie siku njema.
Sawa sawa.
Haya.
Daudi alikuwa kama hajamaliza hivi lakini kaweza kumalizia pia hapo. Vunja bei watengenezaji lakini pia wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Tanzania Prisons ni miongoni mwa wadhamini wetu. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.